Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tunakwenda kumwadhirisha mtu mzima kwa mara nyingine. Nadhani huko amejeruhiwa. Sasa kujeruhiwa kule maana yake nguvu imepungua, na watacheza na tension kubwa, na wanajua kabisa kwamba wanakutana na Ruvu Shooting, timu ambayo haina masiara, timu ambayo inacheza mpira unaoeleweka, na lengo letu ni kutaka kuonesha kwamba tunaweza. Sasa ili tuonekane kwa Watanzania kwamba tunaweza, lazima sasa tuanze na Simba Jumatatu. Na hili nalizungumza sio kwamba natania au ni masiara hivi, ninamaanisha Jumatatu kazi wanayo. Kikubwa tu zile sheria 17 ziwekwe katika hali nzuri. Nadhani hilo likiwa hivyo, nina hakika mapema tu biriani wataiona kacholi. Yeah. Watu wamezoea kwamba kila msimu Simba Yanga wapokezane ubingwa, na wanaamini kwamba Simba au Yanga akicheza na timu yoyote basi wao ni kushinda tu. Wanakupa asilimia ndogo sana, wanakupa asilimia ndogo sana ya ushindi. Sasa ili uheshimike katika soka la Tanzania, lazima hawa wawili wafanyie kazi. Na kwa sasa hivi nadhani wameshuhudia kwamba hawa watu ni wa kawaida mno. Wenzetu wametangulia wale wajerajera, sasa wale ni wajerajera, sasa sisi ndo wenyewe. Sasa kama mjerajera amekuadhirisha kiasi kile, sisi je? Papasa na kung'uta inakwenda kufanya kazi kikamilifu siku ya Jumatatu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.